Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna baadhi ya watu, kusema ukweli, wana vijimambo afu na kwa vipendezi. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuwakera wenzao, wanapenda kuwabuguzi wenzao. Utakuta mtu yupo yeye na mpenzi wake, watu usiku wamelala, wao ndo wanaanza kugombana, wanaanza kupigana. Alafu sasa ugomvi wenyewe unakuta ni ugomvi, nakwambia ni ugomvi mpaka mwenyewe mnakuja watu mpaka mnaamka. Kumbuka watu wanakuwa wamechoka, watu wame makazini wamechoka, itabidi wapumzike, walale. Nyie mchana kote mlikuwa wapi? Msigombane. Mnakuja wenzenu wamekaa basi wapumzike na familia zao, wamelala, wamechoka. Wewe tena mnaanza kugombana tena, muje tena mwanze kutetewa, mje mwanze kugombelezewa. Kusema kweli jamani, kuna baadhi ya watu mnapenda kuwakera wenzenu. Acheni jamani, vijimambo vipendezi. Tena utakuta watu mmelala vizuri, utakuta tena ndio sababu umepanga nyumba, basi wapangaji ndio wapo wengi. Unakuta basi ndio basi sikisha mmelala mwenyewe mnaanza kusikia mikelele. Vipi? Ujue kwanza mtu akilala afu ukija kumshtua na makelele, ujue yani kusema kweli yani mtu anakuwa anashtuka, unampeleka mbali kweli yani. Kuna watu wengine wana pressure, mtakuja muue wenzenu kisa mambo yenu. So kwa jamani, kuna baadhi ya watu wengine mnakuwa mna vijimambo havipendezi. Tena vipendezi kabisa. Acheni jamani vijimambo havipendezi, acheni. Mnasumbua wenzenu. Mnakera. Mnagombana nakwambia, mnapiga mikelele nakwambia sijui nini. Utakuta mpaka watoto sasa wanaamka, nyewe watu wazima mnagombana. Unajua kuna mambo mengine jamani ya aibu. Tena ya aibu kabisa. Unakuta mpaka nyumba za jirani sasa unakuta wanajaa hapa, jamani kuna nini, kuna nini? Mnatia watu mshangao. Basi mkishafika pale hata mnachogombana cha maana hakuna. Jamani, baadhi ya watu acheni vitu, sema kweli, na kwa sababu vitu vizuri. Yaani nyinyi hapo mtaani kila siku nyie, kila siku nyie. Utafikiri huo mtaa mnakaa nyie peke yenu. Mbona kuna baadhi ya watu wamekaa na hana hizo habari? Yaani kuna baadhi ya watu hadi mpaka wakikaa hivi kama wiki hawajagombana mpaka watu wanashika, maajabu, hii wiki imepita salama, yaani mpaka watu wanajua. Hii wiki imepita salama kweli, maajabu. Yaani utakuta watu wakishaanza kusikia kile, hata kisikia ndani chombo kimedondoka, wanajua yeye tayari watu wanapigana. Yaani nyinyi ndio, yani ndio zenu hivyo, afu hamnaga hata aibu. Jamani acheni baadhi ya watu muwe kwanza mna aibu. Basi mnachogombana yenyewe hata cha maana hakuna, hakieleweki. Nyie kitu kidogo mnaanza kupigana, kitu kidogo mnaanza kushikana. Kuna vitu vingine mnaweza tu mkaongea yenyewe akaisha. Kitu kidogo mpaka mpigane, mtakuja muumiza jamani. Sasa hivi maisha yenyewe haya mafupi. Unakuja hata kama mkeo kakukera, wewe ongea naye tu. Kumpiga haisababishi eti yeye ndo akabadilika matendo yake au akabadilika tabia zake. Kuna watu wengine wenyewe wanakuambia kunguru wafugiki. Kama mzazi wake mwenyewe kashindwa, wewe nani utaweza kumweka sawa? Kwa hiyo tu vitu vingine unamuelekeza tu anaelewa, sio mpaka mtu mpige. Kusema kweli vitu vingine kwa vipendezi. Mnadhalilishana. Kumbuka yule unapompiga yule mkeo, umezaa naye watoto, utakuta wengine wanapigana mbele ya watoto wao, hata aibu hawaoni. Hivi fikiria pale mnapigana mbele ya watoto wenu, fikiria watoto wenu wanafikiriaje? Yaani wanatoa akili, wanasema ni sisi kweli sisi hatuna hata wazazi. Akiangalia ana rafiki yake na huyo ana rafiki yake, hata siku moja kusikia mama rafiki yake anapigana na mume, hata siku moja. Wanacheka vizuri, kwani hata wale wenzao wazenu wagombani, wanagombana. Ila nini, wanaeleweshana. So mpaka yaani utakuta mpaka watoto wapo nakwambia, mwingine kachukua sijui chupa hata akampiga na mwenzie. Yaani wanapopigana hivyo watoto wako humo humo ndani. Mwingine nakwambia akachukua chupa soda hata akampiga na mwenzie. Haya sasa mwenzio yule kaikwepa amepata mwanao. Na unapozania pale janga la nani? Janga la kwenu wote wawili. Wewe mwanaume na mkeo. Mnaanza kuwaha pale, chamana hakuna. Kusema kweli, kwani tatizo juu ya tatizo. Vitu vingine tu vya kuongeleka. Yaani kuna baadhi ya watu wengine ndio wana mikono mepesi hatari. Yaani kuna baadhi ya wanaume wengine wana mikono mepesi. Ndio kama mke sasa unakuta ndio mwanaume ana mkono mwepesi, mwanamke ana mdomo. Basi lala huko ndani. Hizo fujo zake. Yaani mkipanga na watu kama hao, mpaka mtu sasa unachoka na mwauame. Kutokana na nini? Na hizo kero zenu. Mnakuwa mna kero. Na yenyewe kuna baadhi wengine wanawake, punguzeni midomo. Wewe ushajua mwanaume wako mkono wake mwepesi. Basi punguza ni punguza mdomo. Yaani ukuta mtu ana mdomo afu nguvu hana. Ache jamani, baadhi ya watu hivi jamaa kusema kweli kwa vipendezi. Na vipendezi kabisa. Havipendezi.
Kumbukeni ile kwa kwanza nyinyi watu wazima, kwanza muanze na si watu wamelala mnagombana. Kuna baadhi ya watu wengine sio kupigana tu. Utakuta mtu na mkewe basi utakuta kitu utakuta sio kitu. Au labda sio kwa nini hiki kitu hujafanya hivi? Au leo kwa nini chakula hujapika? Labda mwenzake anamwambia tu kistaarabu, leo tu nilichoka. Umechoka kwa nini? Wanaanza kuongea na kwambia basi hapo nakwambia wanaanza kubwata hiyo sauti mpaka mnaamka. Makelele nakwambia mtindo mmoja. Kumbukeni pale mmepanga na wenzenu, muwe wastaarabu. Hamna. Mnakuwa mnafujo nakwambia makelele. Yaani basi punguzeni kila tumelala. Haya maneno sana wanavyowajibu. Wanavyowajibu sasa. Kila mtu ndani analipa kodi, tuacheni. Kila mtu ndani ana uhuru wake, hamna. Hamna pale mama nyumba kushaenda pale hamna mtu mama nyumba akwambia wewe panga humu ndani, nyie makelele fungulieni si nini, hamna hizo nini. Hizo ratiba hizo hamna. Moyo wa staarabu. Unalipa kodi hata na yeye pia analipa kodi, na ndio maana anaona unamkera kutokana nini na mambo yenu na vijimambo vyenu vinakuwa vipendezi. Baadhi ya watu wanapigana mpaka wanaumizana. Wanaumizana kabisa. Sasa nyinyi wenyewe mshajizoesha maisha yenu, nyinyi ndio maisha yenu mshajiwekea hayo. Kupigana kupigana. Kumbukeni mtakuja kuumizana. Matatizo mnakuja fanyaje? Mnaletea hadi wale wenzenu. Tatizo hamwezi kukaa ninyi pekee yenu, hata wale wenzenu mnakuwa mnaweka zenu nini kwenye matatizo. Mtu akiangalia mwenye maisha yake ndio hivyo. Wewe tena na matatizo yake aje tena muongeze matatizo mengine. Kwa kuna baadhi ya watu jamani, badilikeni. Acheni jamani vitu, kusema ukweli. Havipendezi. Tena mwache kabisa, havipendezi. Je, kama mapenzi yenu hayaendi bila mpaka kupigana, basi tafuteni nyumba yenu mkakae huko mbali, mpigane kutoka hapo mpaka muane. Ila mpo na wenzenu basi muwe wastaarabu. Hamna. Na kuna baadhi ya watu wengine utakuta mtu usiku wenzake wamelala, yeye anafungulia taarabu. Usiku usiku kabisa usiku. Yaani watu wapo. Usiku watu wamelala, yeye ndo anafungulia taarabu. Utakuta mwingine saa 5, saa 6. Sijui langu jicho, langu jicho. Wewe usiku huu, wewe saa 5 hiyo usiku, wewe taarabu wewe za nini? Unachukua kama mwanga kitu gani? Basi sawa, hujakataa kufungulia. Fungulia basi saa hizi ndio kumbuka ule usiku. Kwanza unajua sauti usiku hata ukiongea hivi kidogo hiyo sauti inapaa inaenda mbali sauti usiku. Sasa unakuta mtu anakuambia ndo analifungulia ziki nakwambia usiku. Yaani mpaka watu wa masa wanasikia sasa nani kwenye nini ile ina kabisa inapiga kabisa. Kusema kweli mnawakera wenzenu. Kama wewe unapenda sana taarabu, unapenda sana nyimbo. Mchana si ulikuwepo. Tena kuna mtu kama huyu mchana kutwa nzima. Aifanya yeye analala. Usiku wenzake wakilala yeye anasema kwa macho sababu mchana kutwa sikalala. Kwa hiyo kazi ya kufanya ana anakuwa afungulie muziki, afungulie taarabu. Mwingine kama ndo utakuta naika muziki bongo flava anakuambia ndo ziki ziki, wenzako wamelala unakuja unawaamsha. Unajua kuna baadhi ya watu wengine hawezi kulala na makelele. Kuna watu wengine utakuta yeye kwenye makelele yeye analala. Yaani yeye kokote kambi huyo mtu. Hata kwa kuna makelele analala, kwa nini analala. Ila kuna baadhi ya watu wengine makelele hata hivi kidogo hawezi. Utakuta fanyaje hawezi kulala. Ukija ukiambiwa unakuwa mkali. Niache. Sasa nani sabufa nimenunua na nini? Sita kutumia. Au kisa wewe huna sabufa tena usiombe sasa. Wewe labda sabufa wewe hauna. Unaonekana unamuonea yeye donge, au unamuonea yeye wewe wivu. Hayo masabufa shilingi ngapi? Mpaka yeye akuonee wivu. Au yeye huyo mtu anashika hela kiasi gani? Mbona anashika hela nyingi tu? Ukiona hivyo hajafanyaje? Bali hajajisikia kufanyaje kununua kile kitu. Na akijisikia atafanyaje? Atanunua. Hamna. Yaani kuna baadhi ya watu ukimwambia tu bwana punguza sauti usiku tumelala au hapa kuna watoto. Watoto kitu gani? Kila mtu kazaa. Kuzaa huko umezaa peke yako. Wewe ndio umekuwa wa kwanza kuzaa. Kuna baadhi ya watu wengine watoto wao utakuta mwingine ana mtoto mdogo, alafu mtoto wengine utakuta vilizi. Kwa hata baadhi ya mzazi mtoto wake akilala anakuwa anashtua sababu hata vulani fanyaje na mimi nipumzike nilale. Kuna wazazi wengine watoto wao wadogo walizi. Utakuta mtoto mwingine hata ukimnyonyesha bado analia mara hivi mara hivi. Kwa mzazi sasa pale alivyolala naye fanyaje? Naye alale apumzike. Wewe tena unafungulia ziki. Na vile kufungulia ziki yule mtoto lazima ataamka. Akishaamka sasa atabidi tena aanze kumuuliza nani mama yake. Wewe sasa yule mama mtu sasa akija kukufuata kwamba basi punguza sauti, unakuwa mkali. Na mwenzako kule mtoto wake akishaamka yeye anapata shida kumbembeleza mtoto wake. Wewe ushasikiliza muziki yako ushatosheka saa 6 kama saa 7 unazima unalala. Unamwacha mwenzako sasa anahangaika na ule mtoto. Mara kashika hivi, mara kashika hivi, wewe umeshalala, wewe uliamshamsha yale mambo, wewe ushalala. Kazi tena unampa mwenzako. Akifikiria mchana kutwa mtoto amsumbue, usiku umefika basi alale apumzike. Wewe tena unaanza kumsumbua na nini na makelele yako. Alafu ukiambiwa unakuwa mkali, ukiambiwa unakuwa na maneno machafu. Mimi mwenyewe nina watoto, mimi mwenyewe nina mtoto.
Kumbe unajua kama una watoto. Sasa utakuta watoto wako labda sio wasumbufu. Kwa baadhi ya watu jamani, acheni vijimambo, acheni kuwakera wenzenu. Acheni. Yaani kuna baadhi ya watu wengine mpaka sasa mtu utakuta mtu unahama. Yaani kuna baadhi ya watu wanahama kwenye nyumba. Kisa nini? Mpangaji mwenzake. Utakuta nyumba kahamia nyumba nzuri, mama mwenye nyumba hana shida wala nini, ila makero za mule ndani. Yaani mtu ana kero, na kuna wapangaji wengine utakuta mpangaji yes, siku zamu yake ya usafi. Utakuta basi pale akifanya usafi pale ndio anachukua viatu pale kule nje, basi kwa kuna viatu, utakuta ndio anachukua kiatu kingine anakitupia huku, kingine anakipeleka kule, kingine anakipeleka kule. Basi wewe tena asubuhi ukishaamka hata uelewi, unaweza kutafuta kiatu. Ukimuuliza basi, wewe uko na deki hapa, kiatu changu kingine kiko wapi? Sijui bwana, angalia huko nje. Haipo kote, eh? Kwa hiyo uwezo ukafanya usafi kaweka vile vitu vile viatu pembeni, ambapo kuna sehemu ya viatu kaeka, hata mtu akitoka mwenyewe hata kama anataka kwenda chooni anajua kiatu chake anakipatia wapi. Ila hamna, utakuta ambaye anakitupa kule, mwingine ndo utakuta kama kuna matope anakitupia kwenye matope. Jamani, watu wengine mna vijimambo. Yaani ili mradi tu ugombane na mwenzako. Nakumbuka kwa sababu pale usafi kwenye nyumba ni kila mtu lazima afanye usafi. Mbona wenzako wanafanya usafi na kwa hawana makasiriko? Yaani kuna baadhi ya watu wengine wakifanya usafi wanakuwa na makasiriko. He. Tena nakwambia ukuta mwingine sasa umelala hivi labda ndo anadeki, unapita tu bahati mbaya. Ai samahani, tena unamwambia kabisa samahani sasa nipite. Tusisumbuane. Tena nitaacha kabisa, nitakuwa sifanyi usafi hapa. Sasa mwenzako mtu labda kabanwa. Asubuhi unajua mtu asubuhi labda mtu unabanwa hata kwenda na chooni ukafanya ukakojoe. Sasa mtu unapita anaanza kukasirika. Au usubiriwe mpaka umalize kudeki, mpaka pakauke leo, Yaani kuna baadhi ya watu wanakuwa visitari kifika zamu zao, wanakuwa visitari kama nini? Jamani, acheni baadhi ya watu wengine, badilikeni, hivi mambo yanakuwa vipendezi. Na kuna kukuta mtu kama huyu hasa anaangalia akaona ile siku ya zamu yake ishakaribia kesho au kesho leo aifanya hapa, nenda kumwangalia mama yangu, mama nimepigwa simu, mama anaumwa, alipo lazima mtu amtafutie gonjwa mzazi wake. Kumbe anakimbia kufanya usafi, hana lolote. Yaani hao watu wapo, hana lolote. Utakuta kwamba hapa nipo kwamba nimepigiwa hadi wewe, kwa nini wewe matatizo yenu wewe yanakufikiaga siku ya zamu yako usafi tu? Wewe ndio unapataga matatizo. Kwa nini siku ambayo sio siku ya zamu yako ya usafi upate matatizo? Yaani mtu yupo lazima nakwambia kesho na hapa kesho safari na kesho zamu yangu. Basi nakwambia mna hata shida. Ndio anapomfungasha fungasha mwanae asubuhi, nakwambia saa 12 hayupo kote, nakwambia anabeba anaondoka. Kumbe mamake haumwi, ndugu yake hajapata tatizo lolote. Anaenda kule kwa sababu gani? Anakimbia ule usafi pale nyumbani. Sasa tunachowafanyeni mpange nyumba. Unakuta kuna mwingine anataka, oh, mimi nataka nyumba ninayopanga tailizi, sio nini. Mnapanga vyumba vitu vyote mnataka ni wenyewe. Siku za usafi mnaanza kukimbia, mnaanza kuwapakela wenzenu. Waoneni huruma na wenzenu. Wewe fikiria wao kila siku wanafanya usafi wewe tu, wewe kila siku wewe haupo. Kwani wao wenyewe hawana matatizo? Matatizo si wanayo. Ila hamna. Utakuta anakwambia anakimbia, kishasikia kesho zamu yake, kama leo anaondoka. Anakaa huko ile siku yake zamu kishaisha, ile siku za usafi zinakuwa siku tatu tatu. Siku ya 4, siku ya 5 ndio ifaa anarudi pale. Mdogo mdogo, kisharudi vipi? Ah, poa tu. Haya wewe umesema mama yako anaumwa, umepigwa simu hali yake mbaya. Haya mama yako hali yake mbaya ndo zile siku tatu ndio kashakaa sawa. Basi ungekaa hata wiki. Ungekaa hata mwezi mzima. Wewe kwa mama yako muondoka pale, mama yako hali yake mbaya. Wewe zile siku zako za usafi tu zilivyoisha mama yako kapona. Ache jamani baadhi ya watu. Yaani kuna baadhi ya watu mnawatia wenzenu mpaka mnakuja mpaka mnajulikana kama nyewe mna act. Yaani kuna baadhi ya mtu anaact kitu mpaka unamgundua anakuactia. Unakuwa unajua anapoanza zile tabia zake siku ya mwanzo mwanzo unakuwa humjui. Ah, labda kweli, labda kweli. Unamdai mpaka mnakuja mnashtukiwa. Acheni jamani baadhi ya watu. Acheni ujanja ujanja. Ujanja kila mtu mjanja. Hizi tabia kusema kweli inakuwa zipendezi. Tena zipendezi kabisa. Anarudi pale basi ukutatu tunakwambia jamani pole, asante, sio nini. Huyo mzee mnampa pole pale, hana tatizo lolote. Kakimbia usafi. Utakuta tena ikifika zamu yake anaanza. Mdogo wangu nimepigwa simu huko nakwambia kavunjika mguu ndo naenda hivyo. Watu tena pole. Zamu yake kishaisha yeye anarudi. Ache jamani baadhi ya watu hizi tabia. Utakuta ukishamgundua sasa ukimwambia ukweli, unamwambia bwana kusema kweli tabia unazozileta sisi nini hatupendezi nazo. Badilika. Anaanza. Kwa hiyo mimi nikipata matatizo nisiende nyumbani kwetu, nikaangalia familia yangu, nisiende kuangalia familia yangu. Hamna lolote. Hamna mtu ambaye anakataza kwenda kuangalia Familia kaangalie. Ila sasa kuna baadhi wengine mnakuwa matatizo hamjapata wala nini na mnasingizia matatizo. Yaani kuna baadhi ya mtu mwingine utakikaa anakwambia kabisa, "La, shoga yangu hapa nilipo mamangu anaumwa." Mzazi wake mzima, kwa nini umdanganye mtu anaumwa? Wewe kama una shida ya kitu, kwa nini mpaka umdanganye mtu? Acheni jamani baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wengine ni wapo utaona tabia kama hizi. Utakuta mtu hataki kwenda kumpa mwenzake msaada. Yaani utakuta yeye mtu labda kaamka usiku hali yake mbaya, aelewi hana hela. Utakuta anaenda pale. Dada yangu, maana ndo anaenda nyuma na dada zao wa hiari. Dada yangu, yule dada wao niambie mdogo wangu. Dada yangu hapa nipo nina shida, una shida gani? Nimepigiwa simu nakwambia mama yangu nakwambia anaumwa, hali yake mbaya. Jamani mdomo unaumba. Mdomo unaumba jamani. Unakuta kabisa anakwambia hali yake mbaya, nakwambia mama yangu hapa ipo nimevurugwa hata sielewi. Hata sijui nafanyaje. Yule mtu kweli anamuonea huruma, anampa mama yako nini anaumwa. Kumbe ile hela mamake haumwi wala nini. Yeye tu labda kuna kitu alikiona anakipenda kijola, kaona Msomali pale, kaona abaya, ndio siku kama hivyo mtu kashapenda abaya au kabandika bado hela kidogo liishe, kesho ndio sikukuu hela kuna kumalizia hana. Na yeye atakasifa mtaani kila nguo inayotoka ae nayo. Ndio anaenda kumuua mama yake kule. Ndio anaenda kumuongopea mama yake magonjwa asiokuwa nayo mzazi wako. Mzazi wako akaa kule kijijini, hana ile ana lile, anakuombea dua mtoto wake ufanikiwe mjini huko, wewe unamwombea madubu aumwe. Kuna baadhi ya watoto wengine kusema kweli, yani wanakuwa nuksi. Yaani kuna baadhi ya watoto wengine hata afikirii ndio yule mzazi wako. Ila usimwombee magonjwa mabaya kama hayo. Utakuta mwingine anakubali anafuata, mama yangu nakwambia pressure imempanda kule. Hivyo pressure unaona ugonjwa dogo hilo. Mama yangu nakwambia anakuaga na ugonjwa wa kudondoka dondoa. Mzazi wako hana hata gonjwa hilo. Unaenda kumuongopea magonjwa kama magonjwa tena mazito makubwa. Acheni. Kumbe kisa unataka hela au kisa unataka msaada wa kitu. Wewe kama una shida ya kitu, fuata wewe kama wewe. Wewe tu sema bwana, mimi nina shida kiasi hiki na hiki na hiki, nisaidie rafiki yangu nipata nitakupa. Sio lazima mpaka ukamwekee mtu ugonjwa. Sio lazima mpaka umsingizie mtu anaumwa. Acheni jamani baadhi ya watu. Tena badilikeni vitabia, kusema kwa sio tabia vizuri. Acheni kabisa. Kuna mtu ambaye alishawahi kumtokeaga hivi hivi. Kuna siku na rafiki yangu mmoja dada yake alimpigia simu akamwambia, dada mdogo wangu hapa nilipo na nitumie hela hata 10,000, mwanangu kavunjika mguu. Mdogo wake alikuwa hana hata hela. Yule mdogo wake anakuambia akaanza mimi hapa ndipo dada yangu alipiga simu, mwanae kavunjika mguu. Yule mdogo mtu akasema huyu nani, huyu ndugu yangu kweli, akamtumia hela. Alipomtumia ile hela, kumbe yule ndugu yake alipongopa mwanae amevunjika mguu, kumbe alikuwa anaenda Kariakoo. Yaani mdogo anampigia simu, mdogo wangu nitumie hela, mwanangu kavunjika mguu, hapa ndo naenda hospitali. Kumbe yupo Kariakoo, kaona kiatu, yeye hela hana. Kwa hiyo akaona hapa mimi nitapataje hela kwa haraka? Nimpigie ndugu yangu, nimwambie mwanangu kavunjika mguu, anitumie hela ninunue kiatu. Wewe kiatu unampa mwanao ugonjwa kama hilo. Kiatu unasingizia tatizo kama hilo. Unajua tatizo kubwa. Kweli hamna shida. Mzee yule alitumia 11,000. Akatoa ile 10,000, akanunua kile kiatu kwa kinauzwa 10,000, karudi mpaka nyumbani. Mdomo ulikuwa unaumba. Kakaa siku mbili tu, mtoto wake kweli kavunjika nini? Kavunjika mkono. Mwisho wa siku anaanza kujuta. Da, jamani, hiyo ndo siku ile kwa sababu nilivyoongopa vile midomo inauma, na kuna baadhi ya watu wengine midomo yao ikishaongea kitu inaenda vile vile, yani vile vile. Ndio maana unaambiwa mdomo unafanya, mdomo unaumba. Sasa wewe kiatu cha 10,000 unakumsingiza mwanao ugonjwa kama hiyo. Na kweli mtoto kweli kucheza cheza huko akacheza cheza alipanda juu ya mti, kadondoka chini kavunjika nini? Kavunjika mkono. Sasa wewe ulisema mwanao anaumwa, haya sasa unataka gonjwa, gonjwa lako shaletewa. Yaani kuna baadhi ya watu wengine acheni, hata kama umpita sehemu umekuta kitu una hela, basi potezea au kajichange change, siku kujipata utaenda. Kwanza Kariakoo, kwanza kila siku matoleo mapya yanatoka. Wewe umekuta kitu au ulienda na hela yako umeishiwa na kile kitu. Rudi, jitafute, ukishapata hela unaenda tena. Lazima ukaenda kule ukakuta kitu kizuri tofauti hata na kile ulichokuwa unataka siku ile. Sio lazima umpigie mtu. Kuna mwingine utakuta anakupigia simu kabisa, halo, da rafiki yangu nisaidie, hapa nilipo nakwambia nimepoteza nauli, sina hata hela, nitumie hapo kama shilingi ngapi hivi. Kumbe kuna kitu kakiona. Yaani kuna baadhi ya watu roho zao jamani, kuna baadhi jamani wanapelekwa jamani na moyo wao. Wanapelekwa kwa na roho zao. Yaani roho inapompeleka peleka na yeye ndo anaenda nao vile vile. Ache jamani baadhi ya watu. Utakuta sasa unahangaika. Nitumie, yaani nitumie mimi nikirudi tu nyumbani nakupa hela yako.
Wewe unahangaika unakufanyaje, unakumtumia mwenzako kile kitu. Kumbe yeye uko alipo kuna kitu akiona kizuri. Kwa hiyo hana ya kununulia, ndio maana anakupigia simu kafanya kapata tatizo, sijui hapa nipo nimeibiwa pochi yangu, sijui nakwambia hivi. Kumbe kuna kitu unafanyaje? Umekiona. Acheni yaani baadhi ya watu, acheni kujiombea madoa mengine mabaya. Acheni kujiombea vitu vingine vibaya. Yaani ukuta mtu kitu kidogo unakuja kujitafutia matatizo makubwa. Baadhi ya watu jamani, acheni vitu na kwa vipendezi. Kitu kama unakubali mimi sina. Hebu upige moyo wako. Sio moyo unapokupeleka peleka na yeye unafanya hivyo hivyo. Acheni jamani baadhi ya watu. Acheni kupelekwa pelekwa. Yaani kuna baadhi ya watu moyo wao inapopeleka peleka na wao ndio wanaenda hivyo hivyo. Acheni. Kuna baadhi ya watu wengine watakao kila kitu kinachotoka awe nacho. Kila kitu kinachotoka awe nacho. Na utakuta chengine anakija kasa mimi uwezo nacho kitu sina. Ila sasa yupo atafanyaje? Ndo kama hayo anamfuata mtu. Hapa anakwambia na matatizo, mdogo wangu kalazwa, yupo hospitali, katundukiwa drip, sio yaani magonjwa makubwa. Afu ukiangalia mwenyewe familia yako yenyewe ndio unajua hivyo hivyo. Afu unaanza kuongelea magonjwa kama hayo mazito, makubwa. Unakuja kwa unafanyaje? Unapewa. Ukishapewa mwisho wa siku unakuja kupata matatizo makubwa. Kisa nini? Kisa vitu vidogo. Jamani, baadhi ya watu badilikeni, acheni hivi vitu. Kusema kweli mnakuwa vipendezi. Acheni. Umetaka kitu, basi hauna uwezo nacho. Kiache, kiache kipite. Ukiwa na uwezo nacho, utafanyaje? Utanunua tu. Sio mpaka ufosi. Yaani kuna baadhi ya watu wengine mtu utakuta anakiona kitu sikakipenda, hela hana, yupo lazima hata akaeke bondi hata kiti chake. Mimi pale nakwambia nina kitu changu, twende na kabondi, nipe ndugu yangu. Yaani kuna mwingine mtu anaona kitu hata karibu 200,000, aenda kwa bondi kitu kwa laki tu, kaona kitu huko sio habari, kuna mabadi ya 100,000. Anaenda kuweka bondi. Yeye mategemeo yake anajua atapata tu hela atalipa. Sasa kumbuka wewe unavyowaza wewe na Mungu naye anawaza. Wewe unaposema kesho utapata hela utalipa, utashangaa kesho mambo mengine yanaingiliana, ile hela unakosa. Mwisho wa siku mtu unakuja kutolewa viti mchana kweupe, kisa nguo, kisa habaya. Unakuja kukaa chini, kisa umeenda kununua habaya. Unakuja kukaa chini, kisa umenunua kijola, si umenunua msomali. Acheni jamani baadhi ya watu. Yaani kuna baadhi ya watu wengine wanapenda wao wenyewe kujirudisha nyuma. Mtu unakuta mwingine anafika kabisa mbali, shafikia sehemu nzuri tu, baadaye unashangaa hata anavyorudi nyuma yeye mwenyewe. Yaani yeye nini mna moyo wake hawezi. Yeye akiona kitu na mpaka akipate. Yupo lazima kitu chake chochote bondi. Mwingine anaweka bondi hadi simu. Anaweka bondi ile simu yake hata kitu cha maana hamna. Anachokekea bondi kile ile simu. Ili mradi tu apate kile kitu. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni hivi vijimambo na kwa vipendezi na sio vimambo vizuri, tena mbadilike. Na kwa kila wenzenu kwenye nyumba hivi acheni, sio tabia nzuri. Yaani kuna baadhi ya watu wengine mpaka akiondoka kwao unasema bora hata kwenda kupumzika, akae kwanza. Huko kabisa ni nyumba kabisa inakuwa ina amani. Au mwingine ukuta mwingine kwa ndio nyumba ya jirani hivi, jirani yake anafungulia mziki usiku. Anafungulia mziki mpaka wewe kwenye nyumba ya pili mnapata kero. Sasa wewe unafunga mziki, unafungulia mziki vile mpaka zako unapata kero. Kwani wape zako kero? Kwani wape zako kero? Jamani, baadhi ya watu acheni. Alafu mkiambiwa basi amue wastaarabu. Mkiambiwa basi kwa nini wastaarabu, punguza sauti. Au watu wapo, utakuta mwingine utakuta usiku watu ndio wamelala. Yeye utakuta ndio sasa hivi joto. Anatoka nyumbani kwake chumbani, utakuta nyumba zenu labda majirani hivi na hivi. Anatoka pale kwake anakuja pale kibazani kwako kwa nje. Alafu kuna wengine unajua madirisha yao kwenye yamegeukea kwenye vibaraza. Utakuta yeye anakuja kukaa pale na nani na redio kubwa tu na redio yake ndio anafungua sauti kubwa. Basi utakuta kama ndo anasikiza singeli, basi singeli yeye makelele makelele. Mwingine nakwambia utakuta anasikiza muziki nakwambia sio ndo anarapu, mix anacheza hapo hapo anafanya dance. Acheni jamani, mnakera wenzenu. Acheni. Mtu utakuta mpaka mtu anashika kwa nini? Anatoka nje anakukuta wewe nakwambia ndo unacheza cheza pale. Kaa mwanga. Yaani mambo mengine mnafanya hadi mnashangaza wenzenu. Acheni jamani, baadhi ya watu kwa kila wenzenu. Mchana kutwa ulikuwa wapi mpaka ufungulie muziki usiku? Na nyewe mambo mnapenda kugombana gombana. Acheni jamani, vijimambo sio vimambo vizuri tena, mbadilike. Mnakera wenzenu. Mtu kalala anapumzika. Mtu kalala anaanza tena mara mje fungua mlango. Basi mnachogombana hata cha maana hamna. Badilikeni jamani, baadhi ya watu. Tena badilikeni kabisa. Acheni tabia, sio tabia nzuri mnapogombana gombana.
Kwanza mambo ya kugombana gombana kusema kweli kwa mambo haya hayapendezi, na hayapendezi kabisa. Hayapendezi jamani, baadhi ya watu badilikeni hizi tabia zenu. Kuna tabia zingine mnazo, vijimambo mengine mnakuwa hata vipendezi. Tena vipendezi kabisa, acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.